JOHMAKINI, inakuwaje?
Yes. Poa sana.
Hongera sana kwanza, umekuwa miongoni mwa mabalozi ambao mnafanya kitu cha msingi duniani, kutunza mazingira. Binafsi kama Joe, naamini kupitia uandishi moja ya verse uliyoifanya, nahisi ni kati ya verse bora kwenye huo wimbo. Zungumzia mazingira, unataka nini jamii ifanye nini, wewe kama balozi wa mazingira?
Kikubwa ambacho tunasisitiza ni kwamba kila mmoja achukue hatua. Tunaamini kwa mmoja mmoja inaweza kawa swala kidogo gumu, au likiishia kwa sisi tu kuimba mziki na kuambia watu kwa maneno, inaweza kuwa swala gumu. Na ndio maana mimi mwenyewe hapa nilipo ni jukumu langu kutunza mazingira nikiwa kama balozi, lakini nalifanya kwa vitendo. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza watu wote, jukumu la kutunza mazingira tufanye kwa vitendo, kuanzia nyumbani kwako pale unapotoka asubuhi na popote ambapo unatafuta riziki yako. Unajua kukiwa hakuna miti, mtu kawa anatembea barabarani kwa mguu akakosa hata kivuli, inakuwa sio poa, alafu inakuwa pia ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo mazingira ni uhai, lakini mazingira pia ni afya. Kwa hiyo tutunze mazingira sio kwa sababu yetu tu sisi, lakini hata kwa kizazi kinachokuja. Tutawaachia hii dunia watu wengine, kwa hiyo tuwaachie dunia ambayo imetunzwa vizuri kwa ajili ya ustawi wa jamii zetu.
Joe, kabla ya kupata ubalozi huu, unahisi utakubadilisha lifestyle, pengine kuna vitu ulikuwa unavifanya sasa hivi utakofanya sasa hivi?
Hapana, mimi nadhani moja kati ya vitu ambavyo vimenipa ubalozi ni jinsi ambavyo mimi ni mwana mazingira, na ni leo nimetangazwa, lakini nimekuwa nikifanya kazi na Lead Foundation na Just Dig It ya kutoka 2019 kuna shughuli za kwenda kuhamasisha watu kupanda miti vijijini. Tumeingia Madodoma huko na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo imeshakuwa ni tabia. Kwa hiyo na napenda kusisitiza kwamba na sisi watu, kila mmoja wetu aifanye kama tabia. Ikishakuwa kama tabia, basi itakuwa sio kitu cha kuhamasishana tena, maana inakuwa ni sehemu ya tabia yetu kutunza mazingira. Yeah.
Hongera sana. Nafikiri club kubwa Afrika ya Simba Sports Club ilikutazama kama mtu ambaye una thamani na ikakupatia kuweza kutangaza jezi zao. Lakini kwenye wimbo wenu mpya nimeona umekula uzi wa Juventus, ngoma Ronaldo. Kwa nini umechagua hapo?
Ni kwa sababu tulitaka kuonesha kuvaa jezi ya timu tofauti ambazo Ronaldo amezichezea kwa mafanikio. Na ukisikiza wimbo sio kwamba tunamzungumzia Ronaldo, hapana, tunazungumzia ile spirit ya hard working, ya kujituma na ufanyaji kazi ambayo anayo yeye Ronaldo. Ukiangalia kwa kutoka ameingia kwenye ushindani wa soka la kimataifa la kulipwa mpaka sasa hivi, naweza kusema ni wachezaji wachache sana ambao wame maintain kucheza kwa kiwango kile kile katika ubora ule ule mpaka umri huu alipofika sasa hivi, ambapo katika umri aliokuwa nao sasa hivi watu wengi, wachezaji wengi wa mpira wanaanza kuonekana ni wazee. Hawezi kwenda kucheza timu kubwa, lakini bado unaweza kuona ni top scorer. Hakuna mtu ambaye ana magoli mengi katika historia ya soka duniani kama Ronaldo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya mazoezi, anajituma na hajawahi kubweteka. Kwa hiyo ambacho kinazungumzwa kwenye wimbo wa Ronaldo ni ile the spirit of excellence ambayo anayo ile. Ndio tunataka kuipandikiza ile kwa kila mtu katika chochote unachokifanya, ile consistency, ku maintain, kuhakikisha unaendelea kuwa bora katika kile unachokifanya siku baada ya siku. Ndio maana halisi ya wimbo wa Ronaldo wa Weusi. Yes.
Wazo la kwamba kila mmoja ale uzi ambao klabu kubwa ambazo Ronaldo ashazichezea, nani kaleta? Nikaiona mimi wa kwanza kumfikiria alikuwa ni Niki.
Nafikiri ni kitu ambacho tulikuwa tuna discuss alafu ikaje. Sasa sikumbuki exactly nani alisema, inaweza kuwa ni mimi, lakini naona kama ni kitu ambacho kilikuwa kinapikwa kwa pamoja tu, kwa sababu kwa haraka haraka ukifikiria hivyo unaona kabisa kwamba okay, tutatengenezaje tension ya huu wimbo? Okay, Ronaldo jezi zikaja. Na zile jezi ukigeuka kwa nyuma, hatujageuka nyuma, kuna picha tutaziona kwa nyuma zina majina yetu. Yeah. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuvuta watu, watu wasikilize, ujumbe ufike, lakini watu waburudike kwa sababu it's a club banger.
Cover ina watu watatu na ina namba 7, lakini tunaifahamu Weusi ni zaidi ya watu watatu. Hapa nini ambacho kimefanya muonekano na presentation ije kwa namna hii?
Tumekuwa kwenye hiyo presentation kwa muda sasa. Kama mlikuwa mnafuatilia Weusi, ni kutokana na Mheshimiwa DC kuwa na majukumu yake ya kikazi, na kwa hilo sisi tumempa baraka zote, kwa sababu tunaamini anatakiwa kulitumikia taifa lake na wananchi wake wa Kisarawe kule kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana cover linajieleza, lakini pia vile vile BONTA ni daktari kule Kahama kwa muda mrefu, hiyo watu wanajua. Kwa hiyo hakuna ambacho kimewahi kupungua, hakuna ambacho kinaharibika, kwa sababu mtu tatu hizo ni kama mtu milioni 3 fulani hivi. Yeah.
Sawa, Joe, nataka umalizie na hii ambayo ilizungumzwa kwa uchache tu na NIKI WA PILI baada ya kuwa ameperform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikaelezwa kwamba rate card ya Weusi kwa sasa hivi imepanda, yani gharama kidogo sasa hivi zinakuwa sio zile za kabla ya performance mbele ya Ya rais, presidential performance ndivyo alivyoita Jinako. Na mmeongeza nyingine ya Ronaldo. Vipi gharama huko?
Zinapanda kadri ambavyo tunajituma kufanya kazi. Unajua unapoongeza thamani lazima thamani ipande. Kwa hiyo lakini milango iko wazi, sio kwamba tunafunga milango kwamba hatuingiliki kibiashara. Sisi siku zote ni watu ambao wafanya biashara na sisi wanajua ni watu ambao tunazungumza biashara vizuri na biashara ni maelewano, lakini renki kusema kweli lazima ipande kwa sababu kama namba zinabadilika, viwango vinabadilika, kazi zinafanyika, ni gharama zinatumika pia. Kwa hiyo lazima renki ipande, lakini sio renki ya kuogopesha watu. Sio ile tunaongeza ongeza masifuri ya uongo ambayo inaendana na uhalisia wa biashara ya muziki Tanzania. Yeah.
Mimi sana kwa time yako JOHMAKINI, tunataka tuipate Ronaldo, tujue sisi mashabiki tunaipata wapi. Nikitoka huko niliko naipata wapi?
Ronaldo kuanzia leo asubuhi inapatikana kwenye kila digital platforms duniani as we speak, Spotify, Deezer, Apple Music, kote huko iTunes, Boomplay, YouTube, everywhere. Link ipo kwenye bio zetu, lakini pia ukiingia YouTube au ukiingia Spotify, ukiingia Apple Music na kwingine kote katika kila digital platform unayojua wewe duniani. Ronaldo Bang production imefanyika na ni S2 Kids. It's a club banger. Ujumbe ni mzito, sikiliza mashairi, elewa, enjoy good music. Ronaldo, Cristiano Mahatrix.
Shukrani sana.